Hapo chini ningependa unijibu swali moja kuhusiana na tabia hii hapa ambayo Zuchu pengine anaendekeza. Unajua watu wengi wanajua kabisa kwamba sasa hivi Zuchu yupo serious kabisa na Diamond Platnumz na muda wote tunaweza tukasikia ndoa kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, lakini ukweli mwenyewe anaujua Zuchu. Na leo kuna kitu ambacho kimetokea, watu wengi wanasema hapa kuna jambo ambalo linaendelea, pengine Zuchu anavumilia tu na hawezi kusema lolote kwa sababu anaogopa. Hebu niambie kwamba mfano upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mpenzi wako na unajua kabisa kwamba unampenda sana, lakini kwa sababu mpenzi wako ana pesa na ana uwezo, kuna namna fulani hivi anakuwa na ana uwezo wa kufanya vitu vingine na wewe unakuwa uwezo ukaongea lolote kuhusiana na vitu vyake ambavyo anavifanya, kwa sababu unaogopa labda pengine atakuacha na vitu kama hivyo. Sasa leo hii hapa kuna video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa klabu, na ukitazama kwa makini kabisa hii video, kwa nyuma pale, nyuma ya Diamond Platnumz kuna mwanamke ambaye anamshikashika sana Diamond Platnumz bega na vitu kama hivyo. Na jana msanii Diamond Platnumz alikuwa na appearance huko Italy na ameonekana hapa kwenye klabu ana enjoy yeye pamoja na marafiki zake na vitu kama hivyo. Lakini kwa nyuma hapa kuna mwanamke ambaye yupo very close na Diamond Platnumz. Unajua hapo kuna wanawake wengi sana, lakini pia kuna watu wengi sana, lakini ni msanii Diamond Platnumz peke yake hapa ndiye ambaye amekaa karibu sana mwanamke, na huyu mwanamke ukiangalia hapa juu amemshika bega Diamond Platnumz. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema labda pengine Zuchu kwa sababu anamuogopa Diamond Platnumz na anaogopa kwamba akifanya chochote Diamond Platnumz anaweza kumwacha, hivyo hata akimwona Diamond Platnumz yuko na mrembo mwingine inakuwa ngumu sana kwa Zuchu kuongea lolote, kwa sababu Zuchu inaonekana hadi sasa hivi ni kama hana say yoyote kwa Diamond Platnumz. Hili jambo limeshangaza watu wengi sana, na watu wengi wanasema Zuchu ni afadhali tu ajitafutie mtu wa level yake, ajitafutie mwanaume ambaye pengine ataweza kumudu na vitu kama hivyo. Unajua, kwa mfano sasa hivi Zari the Boss Lady ameamua kumtafuta mwanaume ambaye anajua kabisa kwamba huyu mwanaume atamudu, huyu mwanaume hawezi kabisa kumpatia stress. Watu wengi wanasema kwamba Zuchu ili aweze kuishi miaka mingi sana haifai kabisa kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii na msanii lazima aweze kumpatia stress za hapa na pale. Jambo la wazi kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz anashinda mara nyingi sana club na anaonana na wanawake wengi sana warembo hata zaidi ya Zuchu na vitu kama hivyo. Hivyo kwa mwanaume wa kawaida anaweza kaingiwa na vishawishi vya hapa na pale. Ndio maana watu wengi wanasema Zuchu kama anahitaji amani ya moyo wake, itakuwa ni jambo la busara sana kwa Zuchu kuamua kumove on na kumtafuta mwanaume mwingine ambaye ametulia na hana hizi mbilinge mbilinge za Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanamshauri sana Zuchu baada tu ya kuona video hii hapa ya Diamond Platnumz akiwa club na mwanamke, na huyu mwanamke anamshikashika sana Diamond Platnumz. Ikumbukwe alipokuwa Dubai pia ilikuwa ni hivi hivi, Zuchu alikuwepo hapo chini na hapa juu Diamond Platnumz alikuwa na mwanamke mwingine karibu naye. Sasa hapa watu wengi wanasema labda pengine Zuchu amefumbwa mdomo kwamba haruhusiwi kuongea lolote kwa msanii Diamond Platnumz, na ambaye zaidi hii video ameiposti Diamond Platnumz mwenyewe kupitia akaunti yake ya Instagram. Unajua kuna siku Zuchu alisema kwamba anadharauliwa na msanii Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Sasa pengine hizi ndizo dharau ambazo Zuchu aliongelea kipindi kile kwamba Diamond Platnumz hamheshimu kabisa. Basi mimi na wewe tukutane hapo chini na utaweza kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na jambo hili hapa ambalo limetokea. Mtangazaji wako naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na stori mbalimbali. Nikushukuru sana, nikutakie siku njema.